Kama utakuwa ulifanikiwa kutazama mchezo wa jana kati ya timu ya taifa ya Ujerumani pamoja na timu ya taifa ya Ureno, utakuja kugundua kwamba kuna incident mbili ambazo zilitokea. Ni incident ambayo itakuonyesha kwamba wachezaji huwa wanapendana sana. Haitegemei kwamba kila mtu anacheza timu tofauti, yani klabu, lakini wanapokutana kwenye timu ya taifa basi kila mmoja huwa anakuwa anamwangalia mwenzie. Hii ilitokea hapo jana kwenye mchezo huo ambapo nyota Florian Wirtz ambaye anawindwa na timu nyingi sana duniani hivi sasa alimchezea tako mbaya Bruno Fernandes, lakini baadaye Bruno aligaragara chini kwa hasira sana, lakini hakuna kilichotokea. Ni kama tu kuna baadhi ya wachezaji wa Ureno walienda kumsukuma sukuma Wirtz na yale mambo yakaisha. Lakini kipindi cha pili kwenye mchezo huo, Bernardo Silva ambaye ni mchezaji wa Manchester City alikuwa na dribble mpira akakutana tena na Florian Wirtz, naye vile vile akamchezea rafu mbaya. Lakini safari hii Bernardo Silva alitumia akili sana, wakati anamwona kabisa Florian Wirtz anajiandaa kumfanya tackling, yeye ndo akamkanyaga makusudi Florian Wirtz, na baadaye Florian Wirtz akagaragara sana chini na wachezaji kama wakaenda wakasukumana sukumana sana. Mwisho wa siku hakuna kilichoendelea wala hakuna ambaye alionyeshwa kadi, lakini hii ilionyesha kabisa kwamba Bernardo Silva alikerwa na lile tukio la Florian Wirtz kumchezea vibaya Bruno Fernandes ambaye ni mchezaji wa Manchester United. Kwa hiyo hapa nikaona kile ambacho mara nyingi kinatokea sana kwenye timu ya taifa ya Argentina, ambapo ukimgusa Messi bwana umeisha. Wachezaji wote wa Argentina wanasema wao wanamlinda Messi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo jana pia ilitokea kwa Bruno Fernandes ambaye alikingiwa kifua na Bernardo Silva.